Bana, bodi ya ligi kuu Tanzania bara imetoa faini kwa siku ya leo, lakini pia hususani kubwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambapo tayari tumeona namna ambavyo hukumu zimetolewa katika dabi ya Kariakoo, ambapo kwa upande wa namna ambavyo dabi hii ilikuwa na matukio mengi, hatimaye kwa siku ya leo yamekwenda kufanyiwa kazi. Naamini kabisa kila mtu atakuwa ameridhika kutokana na kile ambacho kimeendelea bana. Wale walikuwa wanazungumza kuhusiana na bao lililofungwa na Selemani Mwalimu, moja kati ya striker bora kabisa pale mitaa ya Msimbazi, bao ambalo lilifungwa dakika za jioni jioni na hatimaye bao lile likakataliwa, kitu ambacho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanaamini kwamba walipaswa kuweza kuondoka na alama tatu kutokana na bao ambalo lilikuwa limefungwa. Sasa kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara tayari imetoa maamuzi kuhusiana na bao lile, na mwamuzi msaidizi namba moja wa mchezo ambaye tunamuita line one wa dabi la Kariakoo, bwana Kasim pia Mpanga, yeye amefungiwa miezi 6 kwa kosa pia la kukataa bao halali kabisa la Simba Sports Club. Lakini pia kama hiyo itoshi, mwamuzi pia msaidizi namba mbili, huyu tunamuita line 2 wa dabi ya Kariakoo, yeye pia bwana Hamdan Saidi naye pia amefungiwa miezi 3 kwa kosa pia la kushindwa kutafsiri vyema offside ya Prince Mpumelelo Dube. Hivyo utakuja kuona kwamba mwamuzi ambaye Kasim Mpanga ambaye alikataa bao la Selemani Mwalimu lililokuwa halali kabisa la Simba, yeye kafungiwa miezi 6. Huyu ambaye alishindwa kutafsiri offside ya Prince Mpumelelo Dube ambaye ni bwana Hamdani pia Saidi, yeye amefungiwa miezi 3 tu pekee. Ni katika faini ambazo zimetolewa kwa siku ya leo na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kama itoshi kuhusiana na dabi hile, kwa upande wa klabu ya wananchi Young Africans yenyewe imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa pia la walinzi wake kupigana na kutoleana pia lugha za matusi na walinzi wa klabu ya Simba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo uliofanyika pale kwenye dimba la Amani Complex. Lakini pia kama hiyo itoshi, pia kwa upande wa klabu ya Simba nao pia imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa pia la walinzi wake pia kupigana na kutoleana pia lugha za matusi na walinzi wa klabu ya Young Africans. Hivyo kwa hili kosa vilabu vyote vili vimeadhibiwa kwa maana kwamba Simba pamoja na Young Africans. Lakini kwa upande pia wa klabu ya Simba wao ndo wamepigwa faini nyingi zaidi. Walipigwa tena faini nyingine ambayo wametozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa pia la kuingia uwanja wa Amani kwa mlango usio rasmi. Faini nyingine pia ya milioni 5 kwa kukataa kutumia pia chumba rasmi cha kuvalia nguo. Simba imetakiwa pia kulipa gharama za matengenezo ya mlango wa chumba cha mkutano wa wanahabari. Moja kati ya mlango ambao inasemekana kwamba klabu ya Simba waliuvunja, basi wanapaswa kutengeneza uwanja huo na kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa bora zaidi. Lakini kama hiyo itoshi, hapo hapo pia kwa upande wa faini nyingine ambayo imetolewa ni kwa upande wa klabu ya Simba ambapo imemkumba striker wake, namzungumzia mshambuliaji wa klabu ya Simba Selemani Mwalimu Gomez, yeye pia amefungiwa michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa pia la kumpiga kiwiko Andre Bikoko, mchezaji wa kikosi cha Dodoma Jiji. Hii ilikuwa ni katika ule mchezo wa Dodoma Jiji. Selemani Mwalimu atakosa mechi tatu za TFF, atakosa mechi tatu, yani atakosa mchezo wa FA dhidi ya Big 19, lakini pia ataukosa mchezo dhidi ya Singida Black Star. Baada ya hapo pia ataukosa mchezo dhidi ya TRA. Hivyo iwe wazi kwamba kwa upande wa Selemani Mwalimu lazima akosekane katika michezo mitatu, mchezo dhidi ya Big Night, lakini pia mechi dhidi ya Singida Black Star pamoja na TRA United ya ligi ikiwa ni miwili na FA ikiwa ni mmoja ambao unakwenda kuchezwa siku ya kesho ya tarehe 7, kwa maana kwamba ataenda kukosa tena mchezo wa tarehe 11 dhidi ya Simba dhidi ya Singida Black Star, lakini pia ataenda kukosa tena mchezo dhidi ya TRA United. Bwana, hizi ni moja kati ya faini ambazo zimetembezwa kwa siku ya leo na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Simba wao wakila faini nyingi zaidi, lakini pia kwa upande wa waamuzi ambao walichezesha mechi ya dabi. Kuna kitu nakiona hapa kwa upande wa waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine katika hili swala la kufungiwa miezi 6 mitatu, labda pengine linaweza likawaweka waamuzi wengine kuchezesha makini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kutokana na namna ambavyo Kasim Mpanga amefungiwa mechi 6, maana kwamba kwa msimu huu hatutamuona tena akichezesha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa sasa inabidi ajipange kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia kwa upande wa mwamuzi Amdani Saidi ambaye pia amefungiwa miezi 3, naamini kabisa hizi pia zinawasha indicator kwa upande wa waamuzi wa soka la Tanzania kwamba wanastahili kushtuka katika usingizi ambao wapo, kwamba wanapaswa kuwa makini zaidi. Bana, shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Gift Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu ili wa kwanza kuendelea kupata zile taarifa ambazo tunakuwa tunazitoa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA.